Hii ni DMendTV, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Karibu sana katika makala hii, tutaongelea faida za Solanum incanum, kibongobongo alimaarufu kama ndula ama ndulele. Ni moja kati ya zao mwitu ambalo linafahamika kama Apple of Sodom, ambalo kwa mwonekano wake hufanania sana na nyanya na huota sana maeneo ya tropika, hasa nchi nyingi za barani Afrika. Ni moja ya zao la kipekee sana lenye matumizi mbalimbali, matibabu, lakini pamoja kutumika katika masuala mbalimbali ya kiimani ambayo husaidia vilevile katika matibabu. Baadhi ya nchi zimekuwa zikitumia zao hili la Solanum incanum ama ndula kama moja ya mazao muhimu sana majumbani kwao katika kuendeshea shughuli mbalimbali za kimatibabu. Lakini pia zao hili la Solanum incanum ama ndula limeweza kuthibitishwa kabisa kisayansi ya kwamba lina uwezo wa kutibu magonjwa mbalimbali kama matatizo ya kuwasha kwa koo, tatizo la angina, colic, kichwa kuuma, hedhi yenye mzunguko ambao una maumivu makali, lakini pia maumivu ya ini, tatizo la onchocerciasis, nimonia ambayo muda mwingine hutokana na baridi, na tatizo la mifupa lijulikanalo kama rheumatism. Lakini pia hutibu ngiri pamoja na kansa mbalimbali. Hii imeweza kuthibitishwa kisayansi kuweza kutibu na kurudisha hali ya usawa katika mwili wa binadamu endapo atatumia kwa kuchemsha mizizi yake au matunda yake, lakini pia hata majani yake. Imekuwa ikisaidia wengi sana katika matibabu mbalimbali. Solanum incanum ama ndula ni moja ya zao ambalo lina siri kubwa sana ambazo zimefichwa sana na pia hutumiwa sana kwa siri na baadhi ya watu kwa sababu ya imani zake kuweza kuogofya jamii, hivyo wengi wamekuwa wakitumia kwa kujificha sana. Atachuma yeye kisirisiri atakwenda kutumia, ingawa sio moja ya kitu cha kuficha, ni jambo la kuwekana wazi, kwani ni moja ya mmea ambao una faida sana kwa binadamu, hasa kwa sehemu ambazo huduma za matibabu hazijafika kwa urahisi. Hivyo zao hili linaweza likawa linapatikana, na hivyo endapo mtu ataugua magonjwa hayo tuliyoyataja, basi anaweza akatumia, kwani hayo ni magonjwa baadhi ambayo yameweza kuthibitishwa kwamba yanaweza kutibiwa na Solanum incanum, ama kwa Kiswahili na Viswahili vya huku kwetu Bongo vinajulikana kama ndula ama ndulele. Lakini pia zao hili ni tiba nzuri sana ya matatizo ya funza ambao huingia mwilini, hasa miguuni na midomoni. Hivyo unashauriwa kunywa vikombe vitatu na kuchukua ndula nyingine mbichi ama ambayo imekwisha komaa vizuri na kuipakaa sehemu ambayo kuna tatizo ama kuna kidonda ama kuna shimo ambalo linaashiria kwamba kuna funza ndani au sehemu yenye uvimbe. Itamuua kwa haraka funza yule na kisha sehemu ile itarejea kwa kawaida. Lakini pia kisayansi imeweza kuthibitika ya kwamba ina uwezo wa kutibu microorganisms ambao wanapatikana mdomoni kama bakteria hatarishi ambao hupelekea tatizo la jivanjisti ambalo huzalisha vidonda ambavyo vinaendelea kukua siku hadi siku. Lakini pia funza waishio mdomoni. Unashauriwa kutumia mchemsho wa matunda ya mmea huu wa Solanum incanum ama ndula au ndulele kwa kusukutua mdomoni na kutema, au unaweza kufanya moja kati ya vitendo maarufu sana kwa kuchukua mkuni au tunasema kipisi cha mti ambacho ni kikavu, unakizungushia tambara ambalo lina asili ya kanga, unazungushia katika mti ule na kufunga vizuri. Kisha utachukua ndula zako ambazo ni matunda yale, utayapasulia katika mti ule kuhakikisha peke na mchuzi wote wa ndula unaangukia katika kanga ambayo unakuwa umeifunga katika mti ule. Pakaa za kutosha na uhakikishe zimesambaa kabisa katika kipisi hicho cha tambara ambalo umelifunga katika kijiti hicho.
Kisha utamwagia mafuta ya taa kwa kiasi kidogo juu ya tambara ambalo tayari limekwisha pakwa ndula, na baada ya hapo utaandaa maji katika beseni, huku beseni hilo likiwa ni jeusi na maji utakayoweka ndani yawe ni masafi ambayo yanaweza kuonyesha kitu ambacho kikidumbukia basi kiwe kinaonekana kiurahisi. Utawasha moto kijiti kile ambacho kipo pamoja na tambara lile na kushikilia upande mmoja ambao utauacha kwa ajili ya kuweza kushikilia mti huo. Kisha ndani ya sekunde zipatazo 5 utauzima moto huo kabla haujaunguza kabisa tambara hilo pamoja na kijiti. Hivyo wakati umezima, moshi ule unavyotoka utaachama mdomo wako huku beseni likiwa chini mwelekeo sawa na mdomo wako, kisha katikati ama tunasema chini kidogo ya mdomo utaweka kijiti chako ambacho umekiwasha moto na kukizima huku kikitoa moshi. Basi ukiwa umeachama mdomo huku ukiwa umeziba pumzi kwa dakika chache tu, wadudu ambao watakuwepo mdomoni mwako kama ni funza ambao labda walipekecha sana meno, utakuja kushtukia wameangukia kwenye maji. Kwa hiyo lengo la kuweka maji kwenye beseni jeusi ni kwamba pindi wadudu hao watakavyoanguka, basi wakiangukia kwenye yale maji itakuwa rahisi kwa wewe kuweza kuwaona, kwani ni wadogo sana. Hiyo ni mbinu mojawapo ya kuweza kuthibitisha kwamba zao hili la Solanum incanum ama ndula au ndulele lina uwezo mkubwa sana wa kutibu magonjwa ya meno au fizi yatokanayo na bakteria mbalimbali pamoja na wadudu mbalimbali ambao wanaishi ndani ya mwili wa binadamu. Lakini pia zao hili la Solanum incanum ama ndula limekuwa likitumika kama tiba za kutibu mtu ambaye ameingiliwa na ushirikina au kwa lugha rahisi amelogwa. Hivyo ndula inatumika kumtoa mtu ambaye amedhurika na tatizo hilo kisha kulirudisha kule ambako limetoka. Lakini pia hutumika tena katika kuloga, hasa kwa kupitia manuizi mbalimbali, lakini pia huku ikiambatanisha na imani nyingine za nguvu za giza. Hivyo zao hili ni tiba, lakini pia tena linaweza likasababisha matatizo endapo mtu atalitumia kwa nia mbaya. Pia hutumika katika mafukizi mbalimbali kwa ajili ya kuondolea nuksi na mikosi ambayo inakuwepo mwilini, ambayo kwa asilimia kubwa hutokana na ushirikina au tunasema uchawi. Hivyo wataalamu wanapendekeza sana kujifukiza kwa kuchemsha majani ya zao hili pamoja na mizizi yake na kuutumia mchemsho huo ukiwa unafuka moshi, unajifunikia ndani ya shuka kwa muda wa dakika chache. Hii itakuondolea wewe matatizo ya mikosi na nuksi mbalimbali. Lakini pia ni moja kati ya zao ambalo hutumika tena katika kuleta bahati ya biashara, lakini pia na mvuto, pia na kinga ya biashara. Wafanyabiashara wengi ambao wamekuwa wakitatizwa na matatizo ambayo yanatokana na chuma ulete au fedha kupotea pasipo wao kujua zinakwenda wapi, wamekuwa wakitumia ndula kwa kuzihifadhi katika mifuko yao ya nguo au kuweka chini ya biashara zao, hasa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao hujipanga kwa foleni maeneo ya masokoni. Wamekuwa wakitembea na ndula hizi kwa ajili ya kuvutia biashara, lakini pia kuzuia ushirikina. Lakini pia usishangae siku moja unaenda kununua maandazi au vitafunwa vya chai, basi chini kabisa ukakuta imewekwa ndula. Kulingana na imani ambazo zipo, wengi wamekuwa wakilalamika kwamba biashara zao zinaharibiwa na hazikwendi, hivyo wanalazimika kutumia zao hili la Solanum incanum ama ndula kama kinga dhidi ya matatizo haya. Hii imekuwa ikitumika na Waafrika wengi duniani, lakini pia hata wenzetu wazungu wamekuwa wakitumia katika mambo mengi sana, hasa masuala ya matibabu na ya imani zaidi. Asante sana kwa kuwa nami, niseme bye bye na tukutane katika makala nyingine.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?